Mopao Entertainment and Promotion.
Nyota 149 nyota 23 reli, mambo yanakuwa yanaenda vyema kabisa. Lakini vile vile kwa wewe mwenye smartphone unaweza ukaingia pmbet.co.tz na ukajisajili ukaweka nafasi nzuri ya kujishindia fedha, lakini vile vile kuna promotion kubwa ambazo zinakupa nafasi ya kushinda gari ya ndoto yako. Kuna magari yanatolewa Toyota Harrier, Nissan X-Trail, lakini vile vile Toyota IST kupitia promotion zinazoendelea kupitia PMBet. Lakini tuko live kupitia ukurasa wa YouTube wa PMTV Tanzania.
Mambo yote.
Ingia YouTube, chukua link na share na ndugu jamaa na marafiki, mtazame pambano hili live.
Ladies and gentlemen, tunaendelea pambano letu utangulizi. Pambano linalofuata na raundi 6. Bondia anaitwa Shabani Zunga, red corner, blue corner anaitwa Bosco Bakari. Shabani Zunga, red corner, DJ niletee kwenye ring. Shabani Zunga, njoo kwenye ringi. Red corner. Mtaambiwa, mtajua wapi, msiogope. Mtajua wapi. Bwana Shabani Zunga anatoka wapi? Hebu angalia hapa. Msachi kwanza, msachi hapa.
Bana, huyo Shabani ulingoni dhidi hapa Ruangwa na zao la Ruangwa.
Akiwa mapambano 9 13 mapambano 12 na mapambano 4 akiwa ametoka sare all the way kutoka Kijichi Boxing Gym maeneo ya Mtoni Kijichi, Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Ndio maana amekuja taulo. Jamani huyu wa Dar.
Sule Saulo iko ndugu yangu Raymond, unakiona lakini
Huyu wa Blue corner anaitwa Bosco Bakari.
Ameubeba u Dar es Salaam wake, amekuja nao
Hebu angalie Bosco Bakari.
Bwana Bosco Bakari akiwa amecheza mapambano 6 ameshinda mawili, akishinda kwa KO, amepoteza mawili na kutoka sare mawili.
DJ leti Bosco Bakari. Dar es Salaam. Okay, yote hii ni Dar es Salaam. Hii ni dabi ya Dar kati ya Mtoni na Mgulani. Twende tuone.
kuleta chuma chake hapo ndivyo wanaingia, lakini kwambie pia ambacho nakusogezea michongo mingi, sio wewe ambaye unabashiri. Kuna michezo ya kasino, kuna marubani wenzangu wa kurusha vindege, lakini kuna wale wenzangu wa michezo ya matunda. Bwana MC atamaliza, lakini kwambie sasa hivi ingia ndani ya www.pmbet.co.tz ili uwaze kurusha vindege alafu mazuri na upate kazi.
Ya 11 ambazo tunakuandalia PMBet Ngumi Kitaa hapa Ruangwa,
Rashidi Mrema, Rashidi Rajabu, jiandae baada hii pambano.
ikiwa
Magunia raundi 6 haya.
ili ni pambano ambalo lina round 6. Tumsikilize mwamuzi anasema nini.
Amri zangu mjilinde kila wakati.
Watii amri zake na kujilinda kila wakati, ndivyo ambavyo referee anaanza pambano hili katika uwanja huu wa Majaliwa. Hakikisha wewe pia unajilinda kupitia Bet kwa kuweka ubashiri wako, kwani huko nako magari yanaendelea kukulinda wewe, kukikinga na jua kali ambalo limeamua kutuunguza.
Raundi ya kwanza wasaidizi nje ulingo.
Kwa hiyo hakikisha unajilinda zaidi kwa kujishindia magari ambayo yanatolewa kutoka PMBet kwenye promotion yake ya Super Sport kwa wale maafisa ubashiri wanaojua zaidi kuipangilia mikeka.
Raundi ya kwanza imeanza.
www.pmbet.co.tz ndiko ambako unaweza kuipata burudani hii. Ray, pambano limeanza.
Yes, pambano limeanza kati ya Shaban Zunga akiwa anawakilisha Red Corner, yeye akiwa anatokea Kijichi Boxing Gym, akiwa anatoka Kijiji Dar es Salaam, lakini pia akiwa na uzito wa kilo 63, lakini mpinzani wake akiwa ni Bosco Bakari ambaye anatoka Blue Corner, jimu yake ikiwa ni lakini pia kilo zake zikiwa ni 63. Lakini pia nikukumbushe huyu naye anatoka Dar es Salaam. Hii ni dabi ya Dar es Salaam ambayo imekuja kupigwa hapa ndani ya dimba la Majaliwa Stadium. Tulikwambia PMBet Ngumi Kitaa tutafika kila mtaa. Yote ni kuhakikisha wale vijana wenye vipaji ya kurusha vitasa basi wanapata fursa ya kuonekana kwenye kideo, na ukitaka kuonekana kwenye kideo basi hakikisha pale mjini YouTube unaandika jina la PMTV Tanzania, una subscribe, lakini pia hakika kupata kila inakuwa imerushwa kwenye ukurasa wa PMTV huku mjini YouTube, lakini pia kwa pale Instagram unaandika PMTV Tanzania ili uweze kuwa wa kwanza kupata kila kinachoendelea, matukio yote unayapata kwa picha mnato, lakini pia kwa yakiwa yamesambaa huko mjini Instagram. Mimi naitwa Raymond Elias na nilikwambia nipo na Kaina Hamis, mtu ambaye anayejua Ruangwa na anajua nini ambacho kinaendelea. Kaina, so far mpaka sasa tumeona hii ni bauti ya tano na bauti zote nne za kwanza ambazo zimetangulia zimetamatika kwa technical knockout. Inategemea au tunaweza kutegemea kuiona pia knockout katika pambano hili kwa jinsi ambavyo umeangalia mabondia mpaka sasa?
Sawa, Rai, ni raundi ya kwanza, dakika imebaki ni 1 na sekunde ni 4, lakini nikwambie kwamba mpaka safari hii nikiangalia namna gani ambavyo Shabani Zunga anajaribu kufungua sehemu hatari zaidi za mpinzani wake. Hata angalia jabu yake namna ambavyo inatoka, angalia namna right yake inavyofika. Unaona kabisa hapa kuna namna ambavyo anatekenya tekenya zile sehemu hatarishi ili aweze kupata kile ambacho amejiandaa nacho. Lakini tukiangalia na hata ambavyo amekuwa mwepesi sana kufika kwa mwenzie, tofauti na target ambazo pengine mpinzani wake akijaribu kuangalia. Ni sekunde zimesalia tuitamatishe raundi ya kwanza, lakini kuambie kwamba hii ni PMBet Ngumi Kitaa, tupo Ruangwa, Majaliwa Stadium. Ruangwa anaambiwa kwa maendeleo inawezekana, timiza wajibu wako. Tumeona mazao ya Ruangwa amepanda ulingoni hapa, tumeona ushindi uliotoka Ruangwa ambapo kijana kutokea Namungo ametoka na ushindi namna gani ambavyo Ibrahim Ibra leo ana historia ya kuhadisia aliyokutana nayo dhidi ya Mohamed Juma. Lakini kuambie kwamba hilo pambano ambalo unaendelea kulitazama hapa, wakati huo ukishika simu yako na kubonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli, yani hiyo ni kodi ya kipekee kutoka PMBet ambao wanakuambia kuna mazuri zaidi ambayo yanaendelea huko. Nenda kavune magari, nenda kavune pesa juu ya pesa, yani utashinda pesa, lakini PMBet wanakusagazia pesa nyingine. Hiyo ni kama zawadi kutoka kwao. Bwana, hii ni zawadi kutoka kwa wote, ashindi mmoja hawashindi wawili, huku kila mtu ni mshindi. Ama pmbet.co.tz kupitia website yao ya wewe ambao unatumia simu janja, bonyeza ili uweze kujipatia mazuri yote. Naona kama kodi zinazidi kufunguliwa hapa.
Kama kuna pambano ambalo alimalizi raundi 6 basi ili hapa.
Time, raundi ya kwanza imemalizika. Pambano la utangulizi kati ya bondia kutoka JKT Dar es Salaam ambaye yuko blue corner na bondia kutoka Mtoni ambaye yuko red corner.
Tumsikilize MC, tunarudi na raundi ya pili.
Raundi ya kwanza imemalizika, pambano la raundi 6.
Bwana PMBet wanaendelea kupa habari njema kwamba kupitia simu yako ya mkononi unaweza ukabashiri. Bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Lakini vile vile unaweza ukaangalia hizo bendera zilizopo pembeni ukaziona namba za kubonyeza ili uwe katika nafasi nzuri ya kubashiri na kujishindia fedha na gari ya ndoto yako kupitia promotion kubwa zinazoendelea kupitia PMBet. Seconds out of the ring. Seconds out of the ring.
Raundi ya pili, wasaidizi nje ya ulingo. 2 rounds second out of the ring.
Na mabondia wanaonekana ameanza kukubali.
Time, raundi ya pili imeanza.
Bondia aliyevalia bokta nyeusi pamoja na viatu vyekundu akiwa anawakilisha Red Corner, jina lake likiwa ni Shaban.
Shabani Zunga
Inaonekana ameanza kukubali, lakini pia Bosco ni ameendelea kushambulia.
Bakari.
Oh,
Nini tena Rei, ndugu yangu? Ni dakika ya pili tuna sekunde ya 37, raundi ya pili bwana.
kumpeleka chini Shaban Zunga ambaye kwangu naona kabisa tangia raundi ya kwanza tenki lake litoboka mapema, na kama atamaliza raundi 6 Kaina ndani ya dimba la Majaliwa hapa Ruangwa, basi muujiza upo. Lakini jinsi ambavyo amekuwa akipokea punches, amekubali kufanywa chochote kutoka kwa Bosco Bakari ambaye ni kama anamgeuza Shaban Zunga kuwa punching bag, anamweka sehemu, anapiga punch, anapiga double punches, anapiga kichwani, anamtekenya kwenye mbavu, anajifanyia ni kama punching bag, na uvumilivu mpaka sasa ambao umefanya Shaban Zunga endelee kuwa hai, lakini pasina uvumilivu basi alitakiwa awe amekubali.
Ni dakika 1 na sekunde 48 zilizo zimesalia, lakini kuambie kupitia PM wanayo Casino Cashback ambayo mpaka sasa hivi kurudishiwa asilimia ya pesa yako. Nenda sasa ukajisajili na ucheze. Hii ni Ndo tuna PMBet na kampuni nyingine za kubashiri. Wana 10% tunaizungumzia ni kiasi ama asilimia yako ambapo kuna kupoteza lakini kuna kupata mazuri. Ambia anza tena uje uwe mshindi, ambayo mazuri yanapatikana ndani ya PMBet. Jisajili sasa kupitia PMBet.
Kama kuna makosa ambayo anayafanya Zunga, nilikuambia Kaina, Shaban Zunga anakubali kufanywa chochote na Bosco Bakari, na kikanuni kama utapokea punches zaidi pasina majibu,
Referee stopping fight. Referee amemwokoa bondia. Raundi ya pili na sekunde 9. Haya, wale mabondia ambao
Ndiyo
mwamuzi anaweza akakulinda wewe kutamatisha pambano.
mshapigana, naomba muone mopao. Mshajua kama umeshapigana, muone mapao, muone mopao. Muone promoter pale.
Bwana
Asmani.
Shabani Zunga, Bosco Bakari wanatu
Bet Ngumi Kitaa. Hivi ndivyo ambavyo burudani Ngumi Kitaa, mabingwa wa michezo ya kubashiri Tanzania wanakuwezesha wewe kushinda fedha na magari mbalimbali kupitia simu yako. Kama una simu ya button, bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli na ujisajili hapo, mambo yanakuwa poa kabisa. Lakini vile vile Mopao Entertainment Limited, wao pia wanapewa nguvu na Elianje Genesis Company Limited, wachimbaji na wachakataji wa madini kutoka hapa hapa Namungo, Ruangwa Lindi.
Bwana, sasa hivi naona Blue Corner imecheka sasa. Kama tumetoa kitu bwana. Ladies and gentlemen, Tanzania, Ruangwa, pambano la raundi 6, bondia anaitwa Shabani Zunga ambaye alikuwa red corner na Bosco Bakari, mshindi kwa TKO raundi ya pili sekunde ya 51 ni Bosco Bakari. Mawe mabondia mkishuka hapa nendeni changing room kabla jasho halijakauka, mkachukue mafao yenu kule.
Dhaminiwa na PMBet na kupewa support na Mr. Punguzo.
Mambo ya ngumi bwana, kupata mapromota ambao wana uhakika na wana wadhamini ambao hawana mbambamba. Unajua udhamini ndio unanoga bwana. Udhamini ndio kila kitu.
Bwana, mnapita kwanza kwa ajili ya mahojiano upande wa kulia pale kwenye gazebo, kwa sababu pambano hili liko live kupitia ukurasa wa YouTube wa PMTV Tanzania.
Kwa interview pale.
Ingia kwenye simu yako eneo la YouTube, andika PMTV Tanzania, huko unapata mambo mazuri. Unaweza ukashare pia link na ndugu zako wakatazama pambano hili live. Niendelee kutambua uwepo wa Mheshimiwa Mkuu wa wilaya ya Ruangwa hapa, Mheshimiwa Hassan Ngoma, yuko hapo pamoja na wasaidizi wake wengine wote kwa ajili ya kuhakikisha mambo yanaenda poa.
Ruangwa, mwenyeji wetu huyo, mwenyeji wetu. Ndio. Ndio. Wote ambao
Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa.
Naam. Ndio.
Leo tuwepo naye hapa. Lakini akasema napeleka namtuma mwakilishi ya kitaifa.
Ana majukumu mengine ya kitaifa kwa sababu anahudumia Tanzania nzima, lakini jambo zuri ni kwamba wana Ruangwa pia hajawasahau, na ndio maana tunaona Ruangwa ya sasa sio kama ya zamani.
Ni kweli, ni kweli. Sio ya kijiji kile.
Mpaka ngumi zinakuja PMBet.
Magonga.
Hatari sana.
Saidi Azidu.
Hatari sana.
Saidi kapigana mapambano 90.
Saidi Mbelwa, mapambano 99, pambano lake la 100 leo.
Analifikiria Ruangwa.
Lakini pia wakina dada wako hapa. Stumai Muki, Sofia Zugo.
Hapa hapa Ruangwa leo kumepamba moto.
Naam.
Tanzania, Ruangwa leo kama kawaida namleta kwenu bondia red corner Rashidi Mrema Msachi huyo.
Bwana, all the way from Kibiti.
Kibiti hapa hapa tu. Lindi.
DJ
Anatokea Kibiti. Anaitwa Rashidi Mrema ambaye atakuwa red corner. Twende baba. Kibiti hiyo baba, sio mbali.
Hii ni bout ya 6 kati ya bouts 11 ambazo tuko nazo PMBet Ngumi Kitaa usiku wa leo ndani ya dimba la Majaliwa Ruangwa.
Referee kama kawaida Barasa.
Yote ni kuhakikisha
Blue corner anaitwa G. Rajabu. Tafadhali njoo kwenye ligi.
akiwa amecheza mapambano matatu, mawili, moja kwa KO akipoteza moja, kutokea Uhuru Boxing Kariakoo, Dar es Salaam, Tanzania.
Dar es Salaam Tanzania hiyo. DJ Kibiti na Dar es Salaam. Weka tuweke.
Ngoja tuone ringi moja. Huyo bondia katika timu ya Mitra Boxing, wazee wa mawe hao. Hasani Waziri jiandae na Ronald Petro. Leonard Peter baada ya hili pambano. Blue corner. Referee Faransa kama kawaida anaitwa Jitu Rajabu ambaye yuko blue. Jitu Rajabu, Jitu Msitu, Jitu Msitu.
Wakati Rashid Mrema na Jitu Rajabu wanapanda ulingoni kwa ajili ya kuonyesha kile walichojaliwa kwenye mikono yao, kile walichojaliwa kwenye ngumi zao.
Pambano la raundi 6 utangulizi. Hapa judge
Sisi nasi endelee kukumbusha ya kwamba kama ndio mara yako ya kwanza kabisa unajisajili PMBet, hakikisha unaweka deposit ya shilingi 10,000.
kipa pale Emmanuel Mlugwa na supervisor wetu wa yote mapambano haya ni Tali Noma.
Ukifanya hivyo unaenda kupata spin 100 tofauti ambazo unaweza kujishindia magari. Hakikisha unajisajili kupitia website ya www.pmbet.co.tz.
Tanzania, raundi ya kwanza ya mbo. Second out of the ring.
Raundi ya kwanza kwenye bauti yetu ya sita kati ya bauti 11 ambazo PMBet Ngumi Kitaa
Raundi 6 wanapigana. Pambano la utangulizi la raundi 6.
wameamua kukuletea hapa Ruangwa.
Ruangwa na Kibiti na Dar es Salaam.
Pambano la sita kati ya mapambano 11 ambayo PMBet Ngumi Kitaa wameamua kukuletea usiku hapa Ruangwa. Na nikukumbushe tu mapambano matano yote yaliyotangulia ama mapambano ya utangulizi yalitamatika kwa TKO, yani technical knockout, watu wakiwa wamelala. Slogan ya PMBet Ngumi Kitaa inasema lazima ulale, na tumeona mabondia wamelala mpaka sasa, na pambano linakutanisha Rashid Mrema dhidi ya Jitu la Jabo ambao linaanza hivi punde.
Raundi 6 hiyo. Raundi ya kwanza ya pambano,
Na nikukumbushe tu Rashid Mrema ni huyu ambaye
raundi ya kwanza imeanza.
Red corner.
anatoka red corner, ambaye akiwa amevalia bukta ya red ikiwa na stripes nyeupe, lakini pia viatu vyake vikiwa ni vyeusi, lakini akiwa anatoka Mitra Boxing maeneo ya Kibiti, kilo zake zikiwa 63, lakini Jitu la Jabu yeye akiwa anawakilisha blue corner akiwa anatoka Uhuru Boxing maeneo ya Kariakoo, kilo zake zikiwa ni 61. Hii ni dabi ya jiji la Dar es Salaam, sio ile dabi ya Kariakoo dabi, bali ni dabi ya vitasa ambavyo vinapatikana ndani ya PMBet Ngumi Kitaa. Yote ni kuhakikisha vipaji vya kila mwanamtaa ambaye anajua kurusha mikono basi vinafikiwa. Nimekuambia tuambie kwenye ukurasa hapo wa YouTube, comment yako, andika ni wapi unapotoka na ungetamani pia Kitaa ikupate ama ifike wapi baada ya kutoka hapa Ruangwa. Tulianza Dar es Salaam, lakini leo hii tupo Ruangwa, zaidi kilomita 480 tumekuja kuwaletea burudani wana Ruangwa. Tuambie na wewe unatamani kuipata burudani ukiwa wapi na mkoa gani? Sisi tutafika hapo. Justa Julius.
Well, PMBet aliendelea kutuonyesha mazuri. Magari yao yalishafika takriban mikoa yote ya Tanzania. Huu ni wakati wa kushine kwa PMBet Ngumi Kitaa. Ndio maana Ren kusisitiza ni wapi ambapo unatamani idondoke baada ya kutoka hapa wilaya ya Ruangwa. Lakini niendelee kukufahamisha ya kwamba pamoja na timu nzima ambayo ipo huku Ruangwa, ya kwamba huku tumekuja na habari njema, tunaendelea kutembea na habari njema ambazo tunawatangazia zaidi wale wakazi wa huku na wale ambao mnatufuatilia sasa hivi live kabisa kupitia MTV. Kama PMBet, nenda katembelee kwenye website hiyo ambayo ni www.pmbet.co.tz ili nawe pia uwe ni mmoja wa mwanafamilia wetu ambaye utaweza kuenjoy mambo mengi mazuri ambayo PMBet wameendelea kukupatia kuendelea promotion zao tofauti tofauti. Nissan X-Trail, Toyota Harrier pamoja na Toyota ST. Hao ni na magari ambayo yameendelea kwenye promotion.
Kaina, tunasema mapambano ambayo yamepita tuliweza kuwa mabondia wa aggressive ama kila mtu raundi ya kwanza, lakini imekuwa tofauti kwenye pambano hili la sita ambalo linakutanisha Rashid Mrema dhidi ya Rajabu ambao inaonekana wameitumia kusomana zaidi kuliko kushambulia haraka. Kai
Naam, Raymond, ukiangalia namna ambavyo Rashidi Mrema akijaribu kuonesha mashambulizi kwa mpinzani wake Jitu Rajab, na ni kipindi raundi ya kwanza, lakini sekunde tunaona wote hapa live, mwambie na ndugu yako, mwambie na mwenzio ambaye yupo mbali aingie live kupitia PMTV.
Unashuhudia burudani ya aina yake. Hii ni kupitia PMBet Ngumi Kitaa. Lakini kujuze tu kwamba unaweza kuendelea kubashiri kupitia simu yako ya mkononi. Kuna michezo mbalimbali inapatikana huko, lakini vile vile ligi mbalimbali zinaendelea ulimwenguni kote. Unaweza ukaingia PMBet ukabashiri ukajishindia fedha, lakini vile vile ukaingia katika promotion kubwa ya kushinda magari inayopatikana kupitia PMBet pekee. Hii unaipata PMBet pekee. Jisajili kwa kubonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Seconds out of the ring.
Raundi ya pili, wasaidizi nje ya ulingo. Two round, second out of the ring. Second out. Time. Raundi ya pili imeanza. Mawe.
inaanza na tumesema hapa imekuwa ni moja kati ya mapambano yenye utofauti zaidi. Kwanza ukiangalia mabondia hao wote wanatumia stance mbili tofauti, mmoja akiwa anacheza orthodox ambaye ametanguliza mguu wake wa kushoto mbele, lakini pia mwingine akiwa anacheza southpaw ambaye ametanguliza mguu wake wa kulia mbele. Yote ni kuhakikisha kila mtu anajaribu kukusanya alama ili kuweza kuwashawishi majaji kwa kuscore punches mbalimbali, na bado inaonekana pambano bado halijachanganya, kila mtu anampigia mwenzake mahesabu zaidi. Ni watu ambao wamekubali kusomana kabla ya kuanza kushambuliana. Na nikukumbushe pambano hili lina raundi 6. Inawezekana Justa hawa wanajaribu kutunza energy kwa ajili ya raundi zinazokuja. Oh! Sasa umeanza kuchangamka. Uh-oh! Wanasema kukimbia nako ni njia ya kupigana. As it stands, inaonekana ukiangalia physique ama mionekano ya mabondia hawa, inaonekana ni watu ambao wametrain kwa ajili ya hili pambano. Kutrain ni kitu kingine, lakini pia kuhakikisha unaweza kumaintain pumzi kwa
Naam, namna ambavyo mchezo unazidi kuendelea hapa, kama ambavyo unaweza kutazama, upinzani ni mkubwa kweli kweli kati ya Rashidi Mrema dhidi ya Jitu Rajab. Lakini kuambie kwamba tumia muda wako mzuri zaidi kuendelea kujipatia mazuri ya PMBet ndani ya nyota 149 nyota 23 alama ya reli.
raundi hii inawezekana
Namna ambavyo unaona tukiangalia namna ambavyo Jitu Rajab amejaribu kufungua zaidi sehemu hatari za mwenzie, lakini refa mwamuzi anasema kwamba tulizeni kasi, bado tunao muda, endeleeni kujipanga vizuri, bado tunayo nafasi ya kila mtu kuhakikisha kwamba yale ambayo amelishwa na kuyameza kutoka kwa mwalimu wake basi atayafanya vizuri zaidi. Turieni, tunaona namna gani na mazungumzo yanazidi kuendelea hapo, kama ambavyo unaweza kutazama mtazamaji wa PMTV.
Mr. Julius Tupishe kuhusiana
Lakini nikwambie kwamba mwambie na mwenzio kama anakosa burudani hizi kutokea hapa dimba la Majaliwa Stadium huku Ruangwa. Hii ni PMBet Ngumi Kitaa episode ya 4, na huu ni mwanzo tu. Sisi bado tunakuletea michezo yote, tunakuletea burudani zote kutokea hapa. Bado tunasubiri pambano kubwa zaidi kati ya Karim Mandonga dhidi ya Saidi Mbelwa. Bana, imekuwa nyingine tena nje ya ulingo. Rashidi Mrema dhidi ya Jitu Rajabu. Tunaona kumekuwa na mambo yameshakuwa ya moto hapa, namna ambavyo unaangalia mwamuzi anamuuliza vipi? Mchezo umemalizwa, mchezo umetamatika, hakuna kipya, hakuna Hakuna tena. Tunaona namna gani ambavyo mwamuzi ameona hapa, pengine tutaenda kutoa vitu vingine zaidi. Mchezo umetamatika kati ya Rashidi Mrema dhidi ya Jitu Rajabu. Hii inakuwa ni nyingine tena, hii inakuwa ni nyingine tena. Usiku wa PMBet ngumi kitaa, tumeona KO, tumeona TKO. Bana, mchezo unamalizika kwa knockout. Namna gani ambavyo mambo yanakuwa ya moto hapa.
Mawe mawe, hatari sana. Haya ndio mambo ya PMBet. Kupitia pmbet.co.tz unaweza kuwa unaendelea kubashiri hapo. Kama ambavyo mabondia hapa wanajipatia ushindi wao, na wewe vile vile nikujuze tu ushindi wako uko kupitia PMBet, na unaweza ukabonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli, mambo yakaenda vyema tu. Mabondia niwakumbushe, mara baada ya kutoka hapa mtaelekea upande wa kulia kwenye gazebo pale kwa ajili ya mahojiano, kisha mtamuona Mopao ambaye yeye ndiye promoter wa mapambano haya kupitia Mopao Entertainment Limited, lakini vile vile akipewa nguvu na Elianje Genesis Company Limited, wachimbaji na wachakataji wa madini kutokea Namungo, watoto wa nyumbani wakiwa wanaendelea pia kufanya kazi vyema kabisa. Bwana Kalpie, hatari hatari.
Ehe. Hii imerudi tena red corner. Imerudi kule kule.
Red corner. Hii ndo lazima ulale.
Imerudi kule kule.
Naam.
Ah, see. Hizi ngumi wala zimenoga, yani zimenoga. Ngumi kunoga somo. Pambano limemalizika la raundi 6. Bondia anaitwa Rashidi Mrema ambaye alikuwa red corner na Jitu Rajabu ambaye alikuwa blue corner. Referee Palasa, mshindi kwa TKO ni Rashidi Mrema, red corner.
Bwana.
Ni Mrema ya bana anatoka hapa akiwa na historia nyingine.
Dhaminiwa na PMBet na kupewa support na Mr. Punguzo,